Kwa jina naitwa Janet Mbilinyi, ni mjasiriamali machinga wa Sido, mtaa wa Sharifu Makoba. Tatizo langu mimi nilikuwa ni mjasiriamali, lakini nilikuwa sina mtaji wa kuanzia mahali pale. Namshukuru Mungu wa mbinguni aliyetupa mkuu wa mkoa mzuri, aliyetupa rais wetu Magufuli mzuri, ambaye rais ana maono ya kutupa viongozi wanaojali wananchi wake, wanaojali maumivu ya wananchi yake. Kwa hiyo kweli tulivyomwona jana mkuu wa mkoa, kwa kweli ilibidi nimlilie tu, nimwambie ukweli. Kwa sababu mimi ni mwanamke nisiyekuwa na mwanaume na mtaji wangu uliisha pale nilipokuwa namfanyia operation mtoto wangu, kwa hiyo nikawa sina hela. Kwa hiyo nilipomueleza mkuu wa mkoa akatuambia tumuone leo. Tulipomuona leo, kwa kweli tunamshukuru Mungu amefanikisha na ametutatulia tatizo letu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wa mbinguni aliyotupa viongozi wenye hekima ya Mungu, wakina Daudi wa sasa ambao ni Magufuli na mkuu wetu wa mkoa Chalamila. Mungu ambariki sana.
Labda imekuchukua muda gani sasa mpaka kuweza kumfikia pia mkuu wa mkoa, na kama hivyo jana alivyokuwa amewatembelea katika eneo lile, eneo la Sido, alikuwa akifanya manunuzi yake binafsi, lakini alipoona na nyinyi mkamfuata mkamueleza matatizo yenu?
Ni kweli ilichukua, kwa kweli nilikuwa na maumivu ya muda mrefu, lakini sasa ikawa kama ni Mungu. Jana mkuu wa mkoa alikuwa akipita pita pale Sido, ndipo nilipomuona na kumuita kusema, baba, tunakuomba uje huko. Kwa maana kama wale ile mwanamke aliyetoka na damu miaka 12 alipomuona Yesu tatizo lake likaisha, na sisi ndipo tulipoliona, tulivyomuona mkuu wa mkoa tukahisi tatizo letu limekwisha, na limekwisha. Na jana tumemwelekeza na leo ametusaidia, tumefanikisha.
Na pengine sasa ni kipi ambacho mmeweza kusaidiwa kuweza kutatua matatizo yako?
Ilikuwa shida yetu ni mtaji, na Mungu kwa kweli, rais mkuu wa mkoa ametupa mtaji. Baba Magufuli, huko uliko nakupongeza sana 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 kwa kutupa mkuu wa mkoa mzuri mzuri sana. Huyu baba asiyekuwa na kinyaa, mwenye roho nzuri, mwenye moyo wa kushuka, yani ni moyo wa kushuka kabisa. Yani sikuzani nimemshika mkono, yani nimemshika mkono mkuu wa mkoa, nimejihisi nimefika mbinguni. Kwa kweli Mungu akubariki sana president. Yaani huko uliko president, Mungu akupe maono, utupe viongozi kama kina Chalamila wanaojali afya za watu kama sisi. Kwa kweli Mungu ambariki sana kiongozi wetu Chalamila, mkuu wa mkoa. Yaani kwa kweli tumependa, tumekanyaga kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, hatujawahi, lakini leo tumeingia, tumekalia sofa za mkuu wa mkoa. Mimi Janet kama nani leo hii naongea na Chalamila, anatupa na mawaidha, anatufundisha na kufanya kazi. Wakati watu baki huko wanatupita, tunaona viongozi wengine wanapita tu wamefunga mavioo, lakini ametupa ushauri na saa. Hivi saizi hapa ni kazi tu, Magufuli kazi tu.
Kwa jina naitwa Fabian Maenge, ni mfanyabiashara mdogo mdogo sokoni Sido. Jana Mheshimiwa Chalamila akapita Sido. Kiukweli katika biashara kwa hali ya sasa hapa tulikuwa tumeyumba sana. Alipopita pale Sido, katokea jirani yangu akamwita aje aongee na sisi machinga. Kweli machinga ameongea na sisi tukatoa kero zetu kutokana na hali tulivyoyumba kiuchumi. Unajua haikuwa rahisi. Najua watu wengi tumekariri kwamba viongozi ni watu wabaya, viongozi yani sio mtu wa kuongea na wananchi, lakini sikuamini kwa jana kiongozi tumeongea naye na akatufanyia ukarimu moja kesho. Bado tulikuwa tuna shaka, wengi wakatukatisha tamaa, wapi hamwezi kupewa. Si tukasema kama yeye amesema na sisi tumemwambia dukutuku letu tukamsikilize. Kweli asubuhi ya leo tumeenda ofisini, tumesikilizwa shida yetu na sijaamini macho yangu, shida yetu tumesikilizwa na mitaji tumepewa. Ama kweli vijana msifate mikumbo ya kufanya vurugu na serikali. Serikali ni mwanadamu na sisi ni wanadamu, hakika mkikaa muongee mnaelewana. Leo nimekubali kwamba viongozi tunao na wanatuongoza salama. Nashukuru sana kwa hilo, na tutaongeza utii na nawasihi vijana wenzangu, acheni fujo. Ukiacha fujo vitu vingi ni rahisi, tunabaki nyuma sababu tunashindwa mwongozo. Mwongozo hatuna. Tafuteni elimu kama sisi wenzenu hivi tumesaidiwa. Kama ni mashuhuda mnaweza mkatuuliza tukawapa ushahidi, tuelekeze na jinsi ya kufanya.
Ulijisikiaje baada ya mkuu wa mkoa kumsimamisha na akawa ameenda ama akaanza kuwasikiliza matatizo yenu?
Kwanza sikuamini kwamba anaweza akasimama akatusikiliza sisi, ila alisimama akatusikiliza akatuambia tuje asubuhi. Tulitia shaka kwamba hizi ni siasa, lakini tukasema wacha twende. Tumekwenda na kweli tumesaidiwa, tunaondoka tuna furaha, hatuamini kinachotokea. Kweli tunaamini serikali ya awamu ya 5 inafanya kazi vyema zaidi.
Na Mungu ambariki Magufuli, atubarikie viongozi wetu wote, wazidi kutuongoza salama.
Leo walikuja kina mama zangu, dada zangu, wamekuja kunifuata ofisini, wanasema wametindikiwa mitaji, wanafanya biashara katika eneo la Sido, lile eneo la Mwanjelwa, ni kama machinga, akina mama wenye mitaji midogo. Kwa hiyo moja, nimewasihi wawe na vitambulisho vile vya ujasiriamali ili wasiweze kusumbuliwa tena katika masuala ya kodi. Lakini pili, nimewasihi katika masuala ya kiuchumi wawe makini na masuala ya kiuchumi na waachane na masuala ya kisiasa ambayo mtu mmoja au wawili au watatu anaweza kawatuma wafanye fujo kwa maslahi yao. Lakini jambo la tatu nimezungumzia wawe na nidhamu na matumizi ya fedha zao ili kesho waje wawe wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tumewasaidia vile walivyoomba ili wakafanye biashara zao vizuri. Na nitangaze kitu kimoja kwamba katika jiji letu la Mbeya, ili mambo yaweze kwenda vizuri na sawia, wafanyabiashara wengi sasa hivi wametulia vizuri sana, wako wanafanya biashara zao vizuri sana. Na mimi nimeapa kuwatetea wafanyabiashara wa juu wakubwa, wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wa kati wote, kwa maana kwamba wafanye biashara zao kwa utulivu bila mtu mwingine yoyote kuwavuruga na kuhatarisha amani yao. Na ukienda sasa hivi eneo la Sido, ukienda eneo la Mwanjelwa, ukienda eneo la Kabwe, unakuta wafanyabiashara wako bize wanafanya biashara zao. Jana katika wakati nikiwa natembelea maeneo yale, nilipata ndio nafasi ya kuzungumza na baadhi ya machinga, nikapata pia fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara wengine wakubwa, wakasema tutakuja tukwambie habari ya mambo ya mbalimbali kuhusu biashara zao. Nikasema karibuni sana. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kuambia vijana wote kwamba wawe serious na uchumi, afu waache kusikiliza mtu mmoja. Kuna baadhi ya viongozi wengi katika vikundi mbalimbali wamekuwa ni matapeli na wamekuwa ni wezi na wamekuwa wavurugaji wa mustakabali wa amani, na kwa sababu hiyo wamekuwa wakinufaika kwa migogoro kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimewaambia yoyote mwenye anayetaka kuja kuniona mimi mkuu wa mkoa, tafadhali aje anione mimi mkuu wa mkoa ofisini. Mambo sio ya kiongozi gani, sio kiongozi, sihitaji mimi kuzungumza na baadhi ya, sihitaji kuzungumza na viongozi. Nataka nizungumze na watu wenyewe. Kila mmoja anayejiona yeye ana tatizo aje ofisini. Kama anataka kujiweka kwenye vikundi waje ofisini. Lakini sihitaji mambo ya viongozi ambao kwa muda mrefu wamekuwa ni matapeli na wanaoharibu amani ya wananchi wetu wa Mbeya. Wananchi wa Mbeya wamekwisha tulia, wamefahamu umuhimu wa biashara, wamefahamu umuhimu wa uchumi wao. Kuna wafanyabiashara wakubwa hapa, lakini shida pia wa ndugu zetu hawa wa mkoa huu walipenda sana kwa muda mrefu pia baadhi yao kuhusisha maendeleo na ushirikina. Sasa jambo hili ni baya sana, kwa sababu maendeleo sio ushirikina. Kwa hiyo standard gauge zinazojengwa leo na Mheshimiwa Rais, Steel Glass Gorge yanayojengwa leo, ule mradi wa Mwalimu Nyerere, sio ushirikina ule. Kwa tutumie kasi ya ndugu yetu Daktari Magufuli kufanya sisi maendeleo ambayo yatakuwa yana reflect kasi yake pia. Lakini zaidi, wakati wa siasa ukifika, basi wewe chagua kiongozi unayemtaka, alafu narudi zako tena kufanya biashara na sio vitu vingine. Na kwa hakika, kwa mfano, kwa kipindi hiki sioni hata sababu ya kwanza kulumbana wakati tunaye Rais Magufuli anayetuunganisha watu wote na ana chama chake, Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi watu tuangalie sera zake ambazo anazifanya, alafu mwisho wa siku basi tukimchagua yeye, tunachagua pia na viongozi wanaolingana naye katika kasi ya utu, upendo pamoja na kuwaunganisha watu na sio vurugu.